Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Naam, mtazamaji, naitwa Furaha Mimosa na hii ni JR Mtita TV na leo nimetembelea niseme ni
Kambi yes, kambi, yes,
kambi ya kikosi cha Tanzania Prison, wa jela jela, wazee wa pila gwaride. Kabla sijakutana nao, kwanza nimekutana na mwenye timu yake, afisa habari wa klabu hii ya Tanzania Prison. Nani vile?
Jackson Luka Mwaflango. Jackson Luka Mwaflango.
Hatujakutana muda mrefu bwana.
Yes, kitambo, kitambo, kitambo. Mara mwisho nafikiri kwa Mbeya, sio?
Ndio.
Yeah, tu.
Habari za Mbeya.
Mbeya heri, Mbeya heri, Mbeya heri kwa sababu unajua kuna kila kitu kipo Mbeya, unajua. Kila kitu kipo Mbeya.
Kwa nini?
Yeah, mavuno mengi yako Mbeya, hali ya hewa nzuri iko Mbeya, japo na huko hali ya hewa nzuri lakini ni uzuri zaidi iko Mbeya.
Nishakuzoea bana wewe, maneno mengi. Sasa semaji, mbona kwanza ngoja tuanze kwanza. Mbona mmewahi sana?
Hatujawahi, tulikuwa na mechi jana KMC. Cheza KMC, tumetoka sare bila kufungana, ratiba inaonyesha hivyo kwamba tarehe 28 mwezi huu tulikuwa na mechi na KMC. Kwa hiyo timu itoka Mbeya tarehe 24, tukaingia tarehe 25. Tukacheza mechi, Mwenyezi Mungu amejalia sare bila kufungana. Kwetu kama klabu ni mafanikio kwa sababu tuliteteleka kuanzia mechi ya tarehe 10, kuanzia tarehe 10 mpaka mwezi huu tarehe 28 tulikuwa hatujapata pointi yoyote, kwamba tumecheza jana kupata pointi moja. Yaani katika michezo mitatu tuliocheza nyumbani tumepoteza yote mitatu, tumeweza kushinda mchezo, kupata sare mchezo mmoja tulipo jana. Kwa maana ya mwezi wa 11 wote tumepata pointi 2 katika ligi kuu.
Ambao sio mwendelezo mzuri kama.
Ya, sio mwendelezo mzuri, lazima ukiri, sio mwendelezo mzuri. Na dawa nzuri ya kidonda ni kutibu, kwa hiyo tunakiri kwa sio mwendelezo mzuri. Lengo la kukiri maana yake lazima kazi kubwa ifanyike. Ujue mkuu wetu wa jeshi CGP mzee Ramadhani Nyamka anapenda kuona timu ikifanya vizuri. Anapenda kuona timu ikipendeza, anapenda kuona timu ikiwapa furaha mashabiki wa Prisons na hata yeye mwenyewe. Unajua baba yako anafurahi kuona matokeo mazuri. Hapo anapofurahia kukupa zawadi na anaipanga mwenyewe. Na amekuwa akitupa zawadi hata kwenye matokeo mabovu. Kwa hiyo msizoeshe kumpa mzee akupe zawadi kwenye maumivu. Akupe zawadi hata kwenye furaha, inakuwa inamfurahisha, sio?
Semaji, mechi inayofuata kwako unaenda kucheza Mkapa. Unaenda kucheza na wananchi ambao wana unbeaten 49. Na leo wanacheza dhidi ya IF. Hii mechi haikupi ugumu jinsi wao wanavyojivunia na unbeaten zao.
Kwanza tuwapongeze. Unajua usiposifu kidogo kikubwa hutasifu, eh. Mimi nasema kwa Yanga kwa unbeaten penalty lazima wapongeze. Si jambo rahisi. Ukitaka kujua si jambo rahisi, cheza wewe. Yaani kupata tu hata mechi 10 mfululizo unbeaten ni ngumu, sio? Lakini unbeaten ya Yanga kwetu ni nzuri zaidi. Wanasema kila lilo zuri lina baya yake na kila baya lina uzuri wake. Kwenye ligi ni mbaya zaidi kwa Yanga na kuwa ni timu ambayo inakuwa unbeaten. Kwa sababu inaonyesha kwamba huwezi kusema ligi dhaifu. Inaweza kusema kwamba kuna shida, kwani timu moja isifungike? Maana kuna shida mahala, sio? Sisi kama klabu tuko tayari kutibu hiyo shida. Ndio maana nikasema ni nzuri kwa wao, ni nzuri kwa wananchi, lakini kwetu kama klabu inatuumiza kichwa. Si kama Prisons tunatafakari namna gani tuwe wa kwanza kuwafunga Yanga, na inawezekana. Tuliwaachia watu wengine wote wapambane nao, lakini imekuwa ngumu. Uzuri wa mkanda wa suruali una tundu lake, kila tundu na kazi yake kwenye mkanda. Kwa hiyo tundu limeruhusu kukutana sana Yanga mechi inayofuata. Kwa kama klabu tunajipanga, tunaheshimu Yanga kama nilivyosema, tunapongeza kwa unbeaten zao, lakini nafikiri mwisho wa kuwapigia makofi kile kinachofika umefika.
Siku ya mechi yenu nyinyi na Yanga ndio mwisho wa kupiga makofi.
Nafikiri atapiga makofi 50, sitakuwa unbeaten 50 kama atapoteza leo na EF. Sisi kama klabu tunaamini watakuja kupata maumivu na kusahau unbeaten. Tunaamini.
Wewe msemaji na una experience kwenye mpira, unadhani hao wananchi wana ubora sana sehemu gani ambapo wanafanya mpaka kila timu ishindwe kuwafunga mpaka watani wao wenye Simba?
Unajua unaweza kuwa na timu bora ikawa haipati matokeo. Unaweza kuwa na timu ya kawaida ikapata matokeo. Sasa Yanga ana timu bora afu inapata matokeo. Unaelewa? Na sisi tuna timu bora afu tulikuwa hatujapata matokeo hapo katikati. Sasa tutaenda kuwa tunakutana na timu bora. Kukutana na timu bora maana yake unaongea ubora. Sasa always vitu vya ubora vinavyoonekana basi kilicho bora zaidi kitachokwenda kuuzika. Na sisi kama klabu tunaamini hatuendi kuruhusu makofi ya 51 kwa watu. Kwani tuende kuwachosha? Na kuhakikishieni sitakuwa kwanza kuwafunga Yanga katika uwanja ule wa Taifa. Nasema hivyo kwa sababu hata msimu uliopita Yanga ya moto akina Mayele hao sio kutufunga katika uwanja wa Taifa. Na hata Mayele anakiri katika timu hawajaifunga kwenye ligi kuu Tanzania Prisons hajatufunga.
Anawasubiri kasema.
Na sisi tunamsubiri. Sisi ndio mchezaji wa Yanga. Na sisi tuna wachezaji wetu.
Kuna Benjamin Asukile, Jeremia Juma wamejipanga kabisa kwa ajili ya kushinda mchezo huu.
Sisi waweza wasicheze wale na timu ikafanya vizuri. Sisi yaani asicheze Jeremia, asicheze Asukile, asicheze sijui Jumanne Alfazina tukaperform katika kiwango bora.
Prison.
Lakini pale hebu toa watu watano.
Nani?
Toa tu unawajua wewe.
Bangala.
Diala, Mayele.
Alafu wachezeshe na Prisons. Sababu zitakuwa nyingi.
Wamesema wana kikosi kipana.
Alafu mimi nitapenda vae jezi nyeusi.
Kwa nini jezi nyeusi?
Sio nasema zina upako kwa wao, kwa maana kwa kiwango kikubwa. Yaani mimi natamani hiyo mechi, na nafikiri benchi letu la ufundi natusikia, sisi tusivae nyeusi, sisi tuvae jezi zetu halisi. Alafu wao wavae nyeusi. Alafu kikosi chao kienee. Alafu mpira ucheze. Yes, lazima tuwe tunakili mpira na mambo mengi. Sisi tumejiandaa kupata matokeo kwenye mchezo huo, lakini na Yanga nao wanajiandaa kupata matokeo. Na kwa sababu itakuwa matokeo ambayo yako ndani ya mpira lazima uyaheshimu. Lakini kama klabu tunaamini tuna uwezo wa kuifunga Yanga.
Yanga pia wao nao wanasemaji lao Ali Kamwe. Wewe sasa unamwambia nini Ali Kamwe?
Kwanza kama mimi rafiki yangu. Ya, rafiki yangu kuanzia Privadinho, Kamwe, rafiki zangu nao wanajua. Na unajua uzuri wa Prisons nao wanajua. Yaani sikufiche, leo wanacheza mechi leo kule Mbalali, lakini mechi wanacheza wao kichwani wanacheza mechi ya Prisons.
Kweli.
Yaani akili zao na mioyo yao haina furaha kabisa. Yaani haina furaha kabisa. Na yaani haina furaha, hebu chukua tu hilo kwa mioyo yao na akili zao hazina furaha. Kikubwa tu mimi nitaomba mechi iwe ya amani, iwe ya utulivu, iwe fair, iwe mechi ambayo anayofungwa amefungwa. Na mimi bahati nzuri nimekuwa mwepesi wa kukiri, Si tukifungwa fair ndio naongea. Na yani napenda mechi iwe fair, mwenye uwezo ashinde, na nafikiri tunajiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo huo.
Kwa ajili ya kushinda mchezo dhidi ya wananchi.
Si wananchi tu. Kushinda mchezo kwenye ligi, tumeshashinda mingine na wananchi tutashinda pia.
Ihefu leo anaenda kucheza, yuko Mbarali kule. Anacheza na Yanga. Vipi mtu ambaye mwenzio atatoka leo?
Mimi nawaombea.
Naombea Ihefu.
Naombea, lakini sio msemaji wao. Mimi nawaombea tu. Mimi si mwana Mbeya. Napenda timu zibaki kwa nyingi na nyinyi muendelee kuja Mbeya. Ihefu abaki ligi kuu na nyinyi mje Mbeya, na sisi tubaki ligi kuu, Mbeya City abaki ligi kuu, Ken Gold apande, Mbeya kwanza apande, watu waje Mbeya.
Prison imeonekana kutokuwa na matokeo mazuri, sio mazuri, ambapo kwa miezi hii na siku hizi za karibuni. Labda nini tatizo, mashabiki na wadau wa soka wangetamani kujua.
No, matokeo mazuri yanapatikana. Mpira miguu unajua tofauti na kuna na yani mpira miguu tofauti na muziki. Kwamba ukiachia wimbo utacheza huo wimbo utabadilika. Mpira miguu ukaanza na biti nzuri, baadaye ile biti ikaja kapota memory ukafanya vibaya, baadaye ukaja tena vizuri ukafanya vizuri.
Unakubaliana na mimi kwamba mpira hauna furaha ya kudumu?
Yes, mpira una furaha kudumu, lakini pia hauna maumivu ya kudumu.
Kwa nini?
Tumetoka kupigwa mechi tatu, tumepata pointi moja jana, tunaendelea kushinda.
Timu nyingi zimefanya usajili, lakini kwenu hakuna maingizo mengi, labda hii haiwa affect kwa njia yoyote.
Kwa hiyo tuna furaha kwa hii timu ya jeshi, tunapambana, tunaandaa wachezaji wako kamili, muda wote wako tayari, tukiambiwa mechi ipo tuko tayari kucheza.
Tuongelee kidogo kuhusu soka. Unadhani mpira wa sasa hivi umekuwa unaendeshwa sana na Facebook, Instagram, Twitter, wewe kama msemaji?
Ndio biashara. Biashara imehamia kwenye mitandao ya kijamii, lazima biashara iende huko, na kwetu kama klabu na sisi tunanufaika nayo. Tunanufaika nayo. Unaona hata wadhamini wetu Silent Ocean wamekuja baada ya kuifuatilia timu kwenye mitandao ya kijamii, Jordan Pure Drinking Water, mitandao ya kijamii, na hata watu wengi wanapata habari mitandao ya kijamii. Siku hizi TV sio mpaka uende nyumbani. Shika tu simu yako mkononi unaangalia taarifa habari.
Dunia ipo kiganjani.
Yeah, ipo kiganjani. Kwa hiyo vitu vingi viko kiganjani. Ndio dunia imeenda huko, lazima uifuate.
Semaji, Turudi kwenye historia kidogo.
Naam.
Labda kwa ambao hawafahamu, labda Tanzania Prison ilitokea wapi au ni imetoka kwa mama gani, yani timu gani ambayo mpaka leo tunaijua Prison, pila gwaride wa jela jela.
Prisons kwanza kwa ufundi miaka hiyo, Prisons ikiwa Mbeya, na kabla ya huko timu, unajua hii timu ni timu ambayo kabla haijaanza kuitwa Prisons, baada ya mkuu wa jeshi kuja aliyekuwa anapenda mpira kuita Tanzania Prisons, ilikuwa timu ikawa kama timu ya ufundi, lakini ni timu ambayo ishatokea hata kwenye mikono ya benki huko nyuma. Unaelewa? Benki huko nyuma baadaye kuja kuwa ufundi. Kifupi fupi ilikuwa ipate hivyo. Na 95 ndio imetaliwa kwa jina la Tanzania Prisons. 95. 1995. Lakini lazima ujue Prisons pia ishashuka daraja. Unajua ishashuka daraja.
Mwaka gani?
2010 nafikiri, 10 kuja 11 wakapanda ligi kuu na kuja kuendelea tena kuanza kucheza.
Sio ni zile timu ambazo zilikuwa na muunganiko labda Police Molo nini?
Ah, sisi hatujawahi kuwa huko. Kwani tuna mapacha tuzaliwa peke yetu?
Semaji bwana, labda
Sisi tulikuwa mapacha, tulikuwa peke yetu.
timu gani bora ulikuwa, msimu gani katika misimu ya soka ilikuwa bora sana kwa Prison?
Msimu bora ile misimu ambayo timu ilifanya kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndio msimu bora. Bahati nzuri mashindano ya kimataifa Gano Mwangama alishiriki kiti manager. Kwa hiyo atakuelezea mechi walisafiri walipata. Prisons tushapanda ndege unajua.
Nyie.
Tushapanda ndege. Sisi ndio maana nakwambia kila siku nakuwa nasema katika timu za majeshi timu kubwa ni Prisons, kwa sababu sisi ndio timu pekee ambayo tumecheza mashindano ya kimataifa. Bahati nzuri kitimani wangu atakupa historia ya kucheza mechi za ndege. Alisafiri, wamepanda ndege, wameenda huko wapi, wamecheza mechi, wamerejea. Tena sio mara moja. Imeshacheza karibia misimu mitatu Tanzania Prisons. Kwa hiyo tuna target ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka ni kuona Prisons ile ikirejea kule.
Si unaelewa? Yaani Prisons ile ikirejea kule, isiwe timu ya kuwania kutoka daraja, bali iwe timu ya kuwania kucheza mashindano ya kimataifa. Hata geti yetu tuwanie kucheza mashindano ya kimataifa, tuwape furaha wananchi, tuwape furaha mashabiki wa Prisons, na waendelee kuamini kwamba ukubwa wa timu za jeshi basi wa Tanzania Prisons. Katika timu za majeshi timu inayoaminika ni Prisons.
Kuna utofauti gani mkubwa kati ya ligi iliyopita msimu ule na ligi ya msimu huu?
Ligi ni ngumu. Ligi kila msimu ligi inaongezeka ugumu kwa sababu kutokana na fungu la wadhamini linavyoongezeka. Msimu uliopita Azam alikuwa anatoa kiasi kadhaa, sasa anatoa kiasi kadhaa. Kwa hiyo ligi lazima iongezeke. Kwa hiyo msimu ni mgumu yani always lazima ukili. Sasa kufungwa nyumbani jambo la kawaida, kushinda ugenini jambo la kawaida, kupata sare nyumbani jambo la kawaida, kupata sare ugenini jambo la kawaida. Yaani watu wako vizuri kimfuko na wako vizuri kwenye kila kitu. Zamani timu ilikuwa inaweza kufika kwenye kituo siku moja au masaa machache kabla ya mechi. Sasa timu inaweza kufika hata siku 5 siku 6 kabla ya mechi na wako comfortable na kaa hoteli ni gharama na wako vizuri kwa sababu timu zina hela.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.